Nairobi is too important to be left just like that. The president and I will take a keen interest what is going on so that tupangapanga hii Nairobi to make sure Nairobi we restore the glory of the city in the sun. Tuhakikishe ya kwamba watu ya Nairobi wanapata huduma zile ambaye zinatakikana. And we are going to do that not because we are voters here, but we are stakeholders here. We have homes here. Watoto wetu wamezaliwa kwa hii city, tumewalea hapa, mali yetu yote iko kwa hii jiji. We are stakeholders of this city. Na mambo Nairobi ikienda sawasawa, even ourselves we are happy. Tukiona haiendi sawasawa, lazima tutafanya kazi ya kurekebisha. Kwa hivyo nobody should worry ama aulize ni nini. Why we have that interest is because we are stakeholders of this city and it is the seat of government, the capital city of Kenya, and all of us are stakeholders in this Nairobi. Na kwa hivyo tutakuwa tukiendelea pamoja, tunang'ang'ana. Pia niseme asanti kwa huyu Passaris Women Rep mlichagua, muendelee kumuunga mkono, mtaendelea kumuunga mkono. Na sisi na rais tumesema uchaguzi uliisha, tutangojea ile uchaguzi itakuja huko. For now kazi yetu ni maendeleo. Tutafanya kazi na kiongozi wowote, akuwe wa chama ile, akuwe wa chama hii, we don't care. This is a time to serve the people of Kenya and we shall work with all elected leaders irrespective of their political affiliation. Kwa hivyo Mama Passaris, tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Jalang'o, tutafanya kazi na wewe. Beatrice Elachi, tutafanya kazi na wewe. Hata hii kijana anaitwa Babu Owino ninamtafuta akuje tufanye kazi pamoja. There is no problem. Iko makosa tukifanya kazi pamoja? Si hii Nairobi ni yetu? Yes. Hata Tim Wanyonyi tutamtafuta. We are going to work with everybody. Every leader who is elected, irrespective of his political persuasion, is our partner in development as leaders in government. Na tutafanya kazi yote pamoja, tuunde hii jiji yetu ing'are vile ilikuwa inang'ara zamani, ing'are vile hii akina mama wameng'ara vizuri. Hivyo ndivyo tunataka Nairobi ikae. Si tumekubaliana? Tuko na shida ya mafuriko kubwa sana. Mungu ametubariki na mvua, tunafurahia mvua kwa vile imelete mazao, tumepata chakula cha kutosha, lakini imezidi na imeleta hasara kiasi fulani. Jana nimekuwa na mkutano ya faragha, hata gavana wenu walikuwa hapo na maofisa wetu wa jeshi, wa polisi, Red Cross, wazungu, development partners. Tumesanya chakula, tumesanya blanketi, tumesanya dignity packs. Tutakuwa tukitembelea watu na tunauliza watu wa Nairobi na watu ya Kenya pia wajichunge. Hata kama serikali inawasaidia, usiende kujitupa ndani ya maji. Nimeona kwa video watu wiko na lori wamejaa, wanaona gari ingine ipelekwa na maji, wanarudi hiyo lori wanaingiza ndani ya maji. Lazima kila mtu ajichunge. Serikali hawezi kuja ikuchunge kwako nyumbani. Lazima wewe mwenyewe ujue ya kwamba uko na maisha yako ya kuchunga na uko na familia. Don't compete with nature. Don't dare nature, itakuumiza. Na ile tumeona people are daring nature na watapata shida. Kwa hivyo mimi nauliza Wakenya pahali pote wako wajichunge, tukisaidiana na serikali tung'ang'ane na hii janga la mafuriko ambaye imetutatiza kiasi fulani, na kutoka hapo tutashinda, tunaendelea. Tunataka kushukuru watu wetu wa chama chetu cha UDA hapa Nairobi kwa uchaguzi ya amani. Uchaguzi ya UDA itaendelea kwa njia ya demokrasia katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya, ndio tuweze kuunda chama yetu na tuweke chama yetu nguvu. Na kwa hivyo sisi tunauliza wale ambao wanataka kujiunga na UDA, mkuje tutembee pamoja. Wale wanataka kukaa kwa Azimio, mkae kwa Azimio, lakini tufanye kazi pamoja. Si iko namna hiyo? Lakini mjue ya kwamba huwezi enda kutafuta moto kwa nyumba ambaye hakuna moto, unatafutwa kwa ile boma iko na moshi. Sasa nyinyi muangalie watu ya Lang'ata, si ndio? Sasa rais ako pale, niko pale, na sisi ukiona tulishinda uchaguzi tukiwa na matatizo mengi. Sasa pale 2027 tuko sawa. Sasa hata nyinyi muone vile mnaweza kaa na sisi ndio mkaribie. And we want this city. Hatukupata kura vile tungependa.
Na mimi mwenyewe kwa niaba ya rais nitaongoza mipango ya kubadilisha siasa yetu katika jiji la Nairobi, to mobilize all people, all communities behind President William Ruto, ndio tukienda pale mbele umaarufu wake 2027 ukuwe zaidi ya vile ulikuwa mwaka uliopita. Na mimi nauliza nyinyi muunge rais mkono na mtuunge mkono na muunge huyu Jalango mkono na huyu Passaris na wale wengine. Yale wengine tunapima. Tunapima vile wanaenda, tutakuwa tukisema hapa tunaona namna hii, huyu tunaona amelemewa na kazi, huyu anaweza, lakini Jalango tayari huyu anaweza, muendelee na yeye. Hata huyu Passaris nimepima si mbaya, muendelee. Zingine tutaendelea kuongea tukiendelea. Na rais anatosha, aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Na mimi niko pale mtu yake ya mkono ya kuunganisha mawaya, kusukuma mambo yake kuona inaenda sawa sawa. Na ndiye amenituma hapa. Amefanya mzuri kunituma. Akirudi kutoka Zimbabwe nimsalimie. Nimwambie mnampenda. Asante sana. Sasa Jalash, tuchange pesa ndio imetulete hapa. Tupatie wakina mama pesa.